Wamama mliambiwa muungane pamoja, na naambiwa niwakumbushe, na nimesikia nikiambiwa hapa nikiendelea kuomba, nikang'ang'ana nimalize maombi, nikaambiwa ya kwamba huu ujumbe mpaka wakati hawa wamama watasikia ile sauti nilikutuma kwao, pia wao watalia milima, every county mutalia wamama. Maana Mungu aliniambia nikuambie ya kwamba wale wote wa mama mnaoongoza makanisa, wale wote mnaokuwa mistari ya mbele kupigania kanisa, mpaka mumefungwa vitambaa, mumefungwa vitambaa za guild, mumefungwa vitambaa za women council, mumefungwa vitambaa za mothers union, mumefungwa vitambaa mkaajibikiwa, mumeambiwa ya kwanza mtoe vyama katika makanisa. Hiyo ni ujumbe Mungu ananiambia ya kwamba aliwatumania na bado hamjasikia. Mumefanya hizo vitambaa ni kama za chama. Mungu ananiambia niwaambie mtoe chama, mtoe vyama katika kanisa. Hizo vitambaa sio za vyama, hizo vitambaa ni za hudumu. Na mumeambiwa hivi, mumeambiwa hivi, mumeambiwa hivi. Wale wa mama wote mliambiwa na Mungu ya kwamba mushikane, mutubu kama nyinyi ni wa Kristo. Hakuna mkubwa kuliko yule mwingine. Hakuna guild ati ni kubwa, hakuna women council ni kubwa, hakuna mothers union ni kubwa. Nyinyi wote mnaoita Mungu, mnaambiwa mkuje pamoja, mutubu dhambi za watoto wenu na mutubu dhambi zenu. Maana mnakunywa pombe, mnafanya usherati, mnafanya maneno ya kusitikisha, mnaenda kwa waganga mkiwa na hizo vitambaa, na Mungu amechoka na anasema pia nyinyi atawamalizia uzao wa tumbo yenu. Mutalia na mutalia na hakuna mtu atakuja kuwafariji. Hivyo ndivyo ninasikia. Wamama mutalia na mutalia na hakuna mtu atakuja kuwafariji. Hakuna mtu atakuja kuwafariji. Mtakuwa na maombolezo na hakuna mtu atakuja kuwafariji. Wamama mnaambiwa mumepewa nafasi kuanzia 2024. Mungu amekuwa akiitana akigojea kusikia. Mukamaliziwa watoto wakaungana, ati mukafikiria ni watoto tu, lakini Mungu alikuwa amekasirika. Wengine tukasimama ndio tunakimbia, wengine waombe wakati kumeharibika. Roho wa Bwana na Mungu asema hivi, msipopatana muombe. Na ni hili, sio ati mupatane ati hawa kanisa yao hawa kanisa yao. Mungu anataka unity. Mungu anataka unity. Mungu anataka unity kwa wamama wote wa makanisa yote. Kanisa lote linasema Yesu ni Bwana. Na huu sio mwito wa kanisa moja. Huu ni mwito wa Wakristo. Huu sio mwito wa kanisa moja. Na Mungu anawaambia hivi, nyinyi wamama, msiposikia hii, mtaomboleza, mtaomboleza na hamutapata watu wa kuja kuwafariji. Mnaambiwa muungane na mtoe chama kwa kanisa. Mumefanya kanisa ikawa ni chama. Mnafanya uchaguzi. Ati naambiwa niwaambie ni wapi? Ni wapi? Mungu ndiye anachagua. Mungu ndiye anasimamisha. Lakini mnaenda mnafanya uchaguzi katika makanisa. Mnafanya uchaguzi mchaguliwe. Mnachagua muongoze nini? Mungu ndiye anachagua viongozi wa kiroho wale wataongoza. Mumekuwa ni kufinyilia wale wengine hawana uwezo. Hizo vyama mumeziunga. Unapata mama kwa kanisani ameokoka, hawezi pata nafasi ya kusimama sababu yeye hana mali. Mnaambiwa hivi na hii mshike ya pili. Hiyo mali mnaolinga nayo kanisa, Mungu ataipuliza hivyo. Wamama, kama hamutabadilika, kiburi muondoe katika kanisa la Bwana.
Masengenyo, wamama muondoe, mnasengenyana mpaka kwa kanisa ndani, hamuna aibu. Wamama mumekosa aibu, wamama mumekosa aibu, mnasengenyana mpaka kwa kanisa ndani, mnasengenya mpaka mchungaji anayewahudumia, mnasengenya mpaka mama akisimama kutoa ushuhuda. Hiyo tabia wamama ninaambiwa niwaambie muache, muache na mubadilike. Kulia mnajua kulia, lakini udaku umejaa kwa midomo yenu, masengenyo imejaa kwa midomo yenu. Wamama mnaambiwa mubadilike. Nyinyi mnafanya mambo ya kusikitisha, na kila Sunday ikifika, Jumapili ikifika, ni nyinyi wa kwanza mkiwa mmefunga vitambaa na ati hamuna aibu. Hamuna aibu. Hamuna aibu. Mkienda kupokea meza ya Bwana, hamuna aibu. Mkienda kusema jumuiya, hamuna aibu. Mkienda kusema sisi tuko na ushirika, ila ushirika umejaa usherati, ila ushirika umejaa uchawi, ila ushirika umejaa ulevi, ila ushirika umejaa masengenyo. Mnaambiwa mubadilike. Kazi ni kupigana wenyewe kwa wenyewe. Makatara mazeketeri anda mazaka yala mozo kotarabaka. Mnaambiwa mubadilike. Mungu hana shida na wazee. Mimi sijapewa ujumbe wa wazee, na Mungu hajawahi nipatia ujumbe wa wazee. Ujumbe ule anasema ni kwamba tuombee wazee warudi makanisani, tuombee wazee wakarudi katika njia, tuombee wazee sababu wamekosa kusimama. Sababu nyinyi wa mama wengine, ninaambiwa na Mungu ya kwamba kazi yao ni kuua waume wao. Kazi yao ni kuua waume wao. Wamama wengi wameua wamama wazee ndio wabaki na mali. Mungu anakwambia ya kwamba vile ulifanya, hao watoto wako wa vijana watafanyiwa hivyo. Mungu amekasirika na wamama wote katika taifa la Kenya. Popote mupo, mumekosesha na mumekosea Mungu aliyewaita, aliyekaa kwa kiti chake. Anasema amechoshwa na tabia zinazoendeleshwa na wamama. Na ndio tuko na generation yenye haiabiriki. Tuko na watoto wenye hawaabiriki sababu tabia zimekosekana katika nyumba kwa wamama. Kwa wale mumesimama, kwa wale mnatafuta Mungu kwa ukweli na haki, maana hata kama kuna hivyo, Mungu anaongea anasema kuna wale wamesimama hawataki lingine, wao ni kutafuta Mungu. Bwana leo usiku na mchana kazi ya Mungu isimame, watoto na familia zisimame. Mungu anasema kuna watu wanaenda kuinua wenye hawajawahi sikika. Kuna wamama anaenda kuheshimisha wenye hawajawahi sikika. Kuna wamama watatoka from nowhere. Hata mjaribu kuwapiga hamutaweza kuwapiga. Kuna wamama Mungu ametengenezea njia. Kuna wamama Mungu ameordain saa hizi. He is equipping them wherever they are. He is equipping these women. And then God is going to raise these women. They are going to walk with fire. They are going to walk with fire of the Holy Spirit in this nation. Mungu hachagui watu sababu wako na mali. Mungu hachagui watu sababu anawajua. Anachagua watu sababu anaangalia mioyo inayobondeka mbele yake. Mioyo, righteous people, they are there. Righteous women, they are there. They are there. And God is going to raise them. Na katika makanisa wengi wamefinyiliwa sana because many of them hawana chochote, but they are there, God equipping them. Mungu atubariki tunapokubali kutii. Tuendelee kusimama, tuendelee kuomba, tuendelee kumtafuta. Mungu awabariki na awatende mema.